Yaani nimefurahi kwa kweli kumuona leo mume wangu, kwa sababu kwa kipindi kirefu sikujua mahali alipokuwa amewekwa, ila nilivyomuona katolewa basi nimefurahi, japokuwa ndo kwa njia za kishirikina.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako anaitwa Latifa. Huyu ndiye mume halali wa yule kijana aliyekuwa amewekwa msukule Hasani. Tupo hapa kuongea naye mawili matatu kwa sababu hili jambo lililotokea moja kwa moja linamhusu yeye, linamgusa kwa namna moja au nyingine, lakini linamgusa moja kwa moja. Latifa, habari yako?
Salama, sijui wewe.
Kwangu mimi hali ni poa. Mimi kidogo nina furaha. Vipi kuhusiana na wewe?
Mimi nina furaha na masikitiko, yani hivyo niko katikati.
Kuna tukio kubwa sana leo limetokea, umelipata kwa sababu sisi tulikuwa mashuhuda ila wewe hatukukuona.
Hamkuniona kwa sababu nilikuwepo ila sikutaka kujitokeza kwa muda ule. Nikaona tu nikae niwe kama mpenzi mtazamaji kwa pembeni tu, sikutaka kutokea.
Hiyo furaha unayosema kidogo unayo inahusiana na hilo, na hayo masikitiko yako yanahusiana na hilo.
Ndiyo linahusiana kwa sababu yani nimefurahi kwa kweli kumuona leo mume wangu, kwa sababu kwa kipindi kirefu sikujua mahali alipokuwa amewekwa, ila nilivyomuona katolewa basi nimefurahi, japokuwa ndo kwa njia za kishirikina.
Alipotokea pale, kwanza umejisikiaje? Ndio unamuona kwa mara ya kwanza kwa miezi kadhaa ambayo hajaonekana.
Nimejisikia raha sana kusema ukweli. Na ndio maana nakwambia nina furaha, nusu furaha nusu huzuni. Yaani sina raha kihivyo kutokana na yule mama bado alipomtoa Hasani pale kamtoa kwenye njia za ushirikina. Ina maana bado Hasani hawezi kurudi kwenye hali yake kama zamani, isipokuwa tayari pia naye yupo bado kwenye msukule. Yaani katolewa kwenye msukule anaenda kwenye msukule. Sababu hata mama yake mwenyewe ni mchawi. Sasa alichomkomboa pale ni kipi sijajua bado. Ndio maana ninavyokuambia ni bado sina furaha. Furaha yangu itakamilika pale endapo nitafanya maamuzi ya mimi mwenyewe kuhangaikia hilo swala kwa maustazi mimi kama mimi, ili mume wangu aweze kurudi kwenye hali yake.
Kipigo kisomo maana yake.
Ndo maana yake.
Okay. Unamzungumziaje kwanza yule mama kwa lile alilolifanya? Tulikuwa tutarajia, japokuwa tuliona hivi karibuni katuonyesha, ila tulikuwa tutarajia kama anaweza kweli kufanya hicho alichokifanya.
Yule mama uwezo wa kusema atakifanya tulikuwa tunao, kwa sababu si alikuwa anajihakikishia kabisa. Yeye ni mchawi mpaka kaenda huko sijui wapi wapi wanapaita Nigeria sijui wapi, anajua mwenyewe. Kwa hiyo alikuwa anajiamini, na mchawi anapojiamini na kujiaminisha kama vile, ina maana tayari alikuwa na uwezo huo wa kufanya hilo tukio, huwezi kumkatalia.
Mlikuwa siku nyingi sana mnasema Mama Hadija mchawi mchawi. Mlikuwa mnatarajia kweli anafuga ile misukule kama vile tulivyoona yale yaliyotokea pale?
Kwa mimi nilikuwa natarajia, ila kwa watu wengine leo walishangaa kwa sababu walikuwa hawajawahi kuona, ni mara yao ya kwanza. Ila mimi nishawahi kuona. Na hao wote waliotolewa leo mimi nishawahi kuwaona. Na ningekuwa na uwezo labda kusema naweza kuwatoa kama yeye mama mkwe wangu alivyoweza kuwatoa ningeweza, lakini nilikuwa sina uwezo huo. Mimi nilikuwa namtegemea Mwenyezi Mungu basi. Hebu kusema eti nitawatoa sijui nini, aso kweli sina uwezo huo.
Watu wanasema nyinyi watu wote ni wachawi tu. Sema tu kidogo sasa hizi umebadilika, lakini wote njia zenu ni moja.
Mimi kweli nguvu za kishirikina au kwenda kwa waganga nimeenda sana, sikatai. Lakini mtu anapokuwa anakiri anasema anamrudia Mwenyezi Mungu, basi inabidi mnatakiwa muamini na kumuombea dua nyingi mradi arudi kwa Mola wake. Lakini mimi nakuwa naongea hivi afu wewe unakuwa unasema tu kwamba labda naongea uongo, unamaanisha nini? Ukiwa kama ni binadamu au ni mtu ambaye unamjua Mungu, unachotakiwa wewe ni kunitia moyo mimi niswafie nia nirudi kwa Mungu wangu. Lakini sio wewe ukawa uniongelee vibaya. Kwa kweli wanakosea.
Kwamba yale maovu yote sasa hivi umeacha.
Nimeacha na ndio maana nimetubu. Nimeamua kumrudia Mungu. Habari ya kusema eti sijui mimi nadanganya, sijui nilikuwa mchawi, kweli mimi nilikuwa sio mchawi, ila nilikuwa mshirikina. Kwa waganga nimeenda sana na imani hizo nilikuwa nazo. Na ningetaka hata haya yote sasa hivi sio mama mkwe wangu sio nani, kwenye nguvu za kichawi sijui kishirikina ningeshashinda mpaka dakika hii. Lakini nimeamua kumkabidhi mambo yangu Mwenyezi Mungu peke yake. Yeye ndo anayejua Kwamba atanifanyiaje katika hili. Namlilia yeye kila siku, kila kukicha kwa ajili ya haya matatizo nilokuwa nayo, na sio kwenda kwa mganga.
Unamrudia Mola wako kwa mapenzi yako au kwa mapenzi kwa Hasani?
Yaani namrudia Mola wangu kwa mapenzi yangu. Mimi hata Hasani nisipompata tena, kwa sababu hata kama tamaa nishakata, ila ninachotaka tu, kwa sababu nataka tu nimrudishe kwenye ile hali yake kwa kumuombea kwa Mwenyezi Mungu arudi awe mzima, aendelee na shughuli zake hata nisipokuwa naye, ila tu nimuone na yeye anaendelea na shughuli zake kama binadamu wa kawaida. Basi
Latifa, kwenye macho yako kunaonyesha kuna uchungu sana kwa kumkosa Hasani. Yaani mume wako alivyokusaliti inaonekana bado una uchungu kweli.
uchungu naweza nikasema ninao au sina, kwa sababu nikisema sina nitakuwa muongo, sababu ningekuwa sina nisingekuwa nahangaika mpaka dakika hii, mpaka nakusema namrudia Mungu, namuomba Mola sijui nini. Ni kwa sababu yake pia yeye arudi tu kwenye hali yake, nimuone anaendelea na shughuli, sababu yule mimi ni mzazi mwenzangu, siwezi eti nikasema namuacha nisimuhangaikie. Hapana, yule tayari mimi nina damu naye, lazima nimhangaikie.
Hasani ametoka pale lakini kidogo kama kichwa chake bado hakijakaa vizuri. Tuliongea na mama yako, Mama Latifa Majuma, anasema yeye kama yeye anatamani msiendelee kuwa mume na mke. Wewe vipi? Unatamani?
Maamuzi pia wazazi wanayoongea, kuna muda wao ina maana wameshachoka kwenye swala hili, kwa sababu mambo yanakuwa ni mengi, kila kukicha matatizo ndani ya nyumba zetu hayaishi, mifarakano ya hapa na pale haiishi. Akiwa kama mzazi ni haki yake kuongea hivyo, na mimi siwezi kumpinga, ila kuna pa kumpinga ni pachache tu ambapo ninapasemea kila wakati kwamba mimi nitampinga, kwamba mimi sina nia ya kusema labda namng'ang'ania Hasani labda ili nirudiane naye, hapana. Namng'ang'ania Hasani ili aweze kurudi kwenye hali yake, endelee na shughuli zake, na mwanae atambue kabisa huyu ni baba yangu, na Hasani atambue huyu ni mwanangu. Basi ndio ninachokitaka. Lakini kusema eti namng'ang'ania ili mradi eti apone au afanyeje ili nirudiane naye, sio hivyo.
Kwa hiyo upo tayari kurudiana naye, haupo tayari?
Yeye labda kama akishatoka kule akirudi kwenye hali yake akisema mke wangu turudiane, nitarudiana naye, ila kama hatakuwa tayari siwezi kumlazimisha. Mimi mwenyewe nisharizika na uwezo wa kumwacha vile vile tukaendelea na maisha mengine. Lakini nataka tu yeye arudi ajielewe tu, ajitambue kwamba yeye ni nani. Basi.
Wewe mwenyewe unamtaka, humtaki?
Kumtaka naweza nikasema namtaka au simtaki, ni sio muongo, ndio hivyo. Yaani nipo nje ndani. Nishakwambia akikubali akiniambia mke wangu bwana, mimi nimekutambua nilikoenda nimekosea hivi na hivi, tunarudiana. Lakini kama yeye mwenyewe anasema bwana, mimi nimehitaji, nimepona na kushukuru mke wangu kwa kunipambania, nimerudi kwenye hali yangu, ila kila mtu afanye maisha yake, pia nipo tayari kwa hilo. Sababu huwezi kung'ang'ania mahali usipopendwa.
Huwezi kung'ang'ania, lakini ikitokea yeye mwenyewe anakwambia tuendelee kuwa wote, ndoa unaitaka huitaki?
Naitaka.
Unataka sana. Kwa yale yote yaliyokufanyia,
Yaani nitaweka pembeni.
ni kwa kiasi gani unakuwa na upendo mkubwa wa kiasi hiki? Mtu amewekwa msukule, hujui huko ndani kilichoendelea nini, na bado tunasema unamtaka.
Mimi mwenyewe najishangaa, ni moyo tu ndio unaosukumia yote haya.
Kuna watu wamekuwa wakitoa maoni yao wakisema Latifa labda na ushamba fulani wa mapenzi au labda kuna kitu fulani alifanyiwa ndio maana anashindwa kumwacha huyu mwanaume. Hebu ongelea kidogo hilo.
Ni kweli wataongea mengi, nishakwambia wataongea mengi sana tu. Lakini ambaye anaijua maisha yangu ni mimi mwenyewe. Ambaye napenda ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo sitochoka. Wao waongee tu, kinachotakiwa ni wao wanipe moyo basi, na sio kunitoa kasoro.
Hujali kabisa wanavyosema wewe una kama kipenzi cha kuna kichaa cha mapenzi kumpenda Hasani kwa kiasi hicho, amekuwa akikufanyia mabaya lakini bado.
Hey, yani kama ni kichacha kwangu mimi basi naona kimezidi, nimebaki kuokota makopo tu. Kwa sababu mimi nampenda, nitafanyaje sasa? Na mimi moyo wangu ndio unaosukumia yote haya. Na ndio maana unaniona mpaka dakika hii napambana kwa ajili yake. Siwezi mimi kumuacha mpaka dakika ya mwisho, mimi mpaka tone langu la mwisho. Na hii safari ndio labda inaweza kaa ya mwisho. Hasani akinitamkia bwana mimi sikutaki, namtaka labda huyo mama Hadija au vipi, mimi nitakubali. Sasa hapo ndo nitakubali, yani hii ya mwisho.
Okay. Mama, tumuongelee kidogo Mama Hadija. Mama Hadija, umemwonaje sasa kwa yale yote yaliyofanyika? Kama nasema ulikuwepo na ulikuwa tu umejificha.
Muongelee kidogo yeye kwa vyovyote unavyoona.
Kusema ukweli leo kaingia aibu sana yule mama. Na mwanae ndo alikuwa akimshadadia na kumpigia yowe kwamba mama ni wewe kweli, mama tumekuchoka, bora hata mimi nimrudie Mungu. Na kweli Hadija kamrudia Mungu, mpaka saizi tunasali wote. Amemrudia Mungu tena vizuri tu. Lakini sasa yule mama huwezi amini alivyofumwa pale, kaja nyumbani anamtaka mwanae na kumbembeleza juu, oh sijui mimi siondoki mpaka mimi na wewe tuondoke wote. Mwanae kakataa. Hadija kakataa, akasema mimi siwezi kwenda, nisharudiana na mume wangu na nishaamua kumrudia Mungu na familia yangu iko vizuri kwa sasa. Kwa hiyo siwezi kurudi sehemu yoyote ile inayohusiana na wewe mama. Wewe rudi kaendelee na maisha yako. Na sisi ifi yetu tunamsapoti
Nyinyi kweli, nyinyi mfieni mnamsupport. Mnamwamini yule dada kweli kwa yale anayoyafanya, kwamba anaonekanaga kama ana usaliti usaliti fulani?
huyo Hadija.
Ndio.
Usaliti tushasema kwa sababu yeye kamrudia Mungu atachapwa na Mungu, sio sisi safari hii. Yeye kama amemrudia Mungu kwa ajili ya kumbipu, Mungu atampigia. Kwa hiyo kama ameingia kwa Mungu basi aingie kwa miguu yake yote miwili. Ila kama anaingia mguu mmoja mmoja uko nje, basi akaye akijua Mwenyezi Mungu atamwadhibu. Ni hilo tu basi. Sio sisi, sio mimi Latifa wala sio
Tuendelee kuongelea kuhusiana na Mama Hadija kwamba zile nguvu amezidiwa au ni nini sasa? Kwa sababu mtu mpaka anakuja kufanyiwa vile nyumbani kwake, nini kile kinatokea?
wenyewe wanakuambia amezidiwa. Huyu mama anakuambia yeye anaenda hadi Ngende, sijui Ngende. Ana Nigeria. Hayo mama Hadija Nigeria kafika zaidi ya Mwanalumango. Mwenzie mchawi, yani mchawi kweli. Kajikamilisha. Kwa hiyo mambo kuzidiana jamani. Pale umeona kabisa maji yamezidi unga. Yule mama ti chini analia, anasema sijui sitaki, sijui sifanyi nini. Aibu kusema ukweli. Yule mama kama ni mimi nisingerudia tena. Ila anavyoonekana ndo kwanza picha linaanza. Wala hakomi.
Yule mama naona kama bado ataendelea kweli.
Yaani anaendelea yule bado. Yaani yule mama nani anaitwa Mama Hasani angekuwa anataka mambo hayo labda angemlambisha usembe ule, labda ndo angeacha, kwa sababu unaambiwa ukilambishwa usembe ukirudia tena uchawi unakuwa chizi. Labda ndo angeacha, angeogopa angalau. Lakini sasa yule hajamfanyia yote hayo. Kwa hiyo yule yuko huru, ana uwezo wa kurudi kilingeni kwake na akarudia, na wao oni amesema atalipiza, hajakubali. Ina maana yule anaenda kujipanga tena.
Na kitu kingine unachoona kama wanatufanyia unafiki, kwa nini yule Mama Hasani kama anaweza yote hayo, kwa nini asiatoe na hayo mauchafu uchafu yake ambayo anafanyika, tuseme hayo mauchawi, kwa nini asiatoe mle ndani?
Ndio hapo ninapochoka. Wanajuana wale, wanatuektia movie. Wale wanajuana vizuri kindakindaki, wanatuektia tu sisi mbali tukae tuna kazi ya kuwashangaa wao. Kila kukicha tuna kazi ya kuwashangaa wao. Wale wanatuektia.
Utakuwa wanajua.
Wanajua wanachokifanya.
Lakini na mwenzake amemuumbua pale hadharani.
Wameumbuana, wanajuana wenyewe. Mbona yeye mama nani naye aliumbuka? Wao wataumbuana tu. Kazi yao kuumbuana kila siku. Tutaona tu, si kazi yetu macho.
Kweli sisi kazi yetu macho. Mama anasemaje? Labda wewe ukiongea naye juu ya haya yaliyotokea leo, kwanza na taarifa
Mamangu taarifa anayo, kaipata. Kuna linalofanyika mtaani tusipate jamani. Tunajua na tumeyapata yote, lakini mamangu anachosema ndio hivyo. Kwamba wao watajijua wenyewe na mabalaa yao, sisi ndio hivyo tuko zetu hivi kwa mpango wetu. Na mimi ndio hicho anachokataa kwamba mimi mwanae nisihangaike na huyo Hasani. Ni basi tu mamangu ndio hivyo, yani anaendelea kufurahi kwa kweli. Yaani si kwetu ni burudani. Maana tunaangalia na sisi movie kwa sasa.
kwamba wewe kweli utakubaliana na mama, kwa sababu mama anachoongea inawezekana kina maana, lakini wewe moyo wako ndio una maana zaidi.
Kuna muda mzazi anapokuwa anaongea kwa ukali au kwa nini inabidi umuelewe. Mimi nitakaa nitaangalia mamangu anayeongea kama ni kweli basi nitaachana naye.
Wachane na Hasani.
Kwa sasa hivi ila bado naendelea kufikiria kwanza anayosema mama ni sawa au sio sawa.
Kuna watu labda wanakuwa hawakuelewi unaposema hutaki kuachana na Hasani, unatamani aendelee kuwa mume wako, lakini kama atatokea atakuwa. Hebu labda zungumzia ni kitu gani, kuna ugumu gani wewe kuachana na Hasani? Kuna madhara gani utapata wewe ukiachana na Hasani? Au kuna faida gani unaipata unapoendelea kuwa kwenye mapenzi na Hasani?
Kwanza nianze na faida. Faida ya kwanza, mimi ninapokuwa na Hasani tayari inakuwa ni familia ambayo ni bora. Baba, mama na mtoto. Na ni katika dunia hamna mtu ambaye anapenda kulea mtoto mwenyewe.
Hiyo ndo faida ya kwanza kwangu. Faida ya pili, wenyewe ni watu ushajua mtu ukiwa na mume tofauti na mtu ambaye hana mume, heshima inakuwa inapungua. Hata kama alikuwa ni shemeji yako mnaheshimiana, tayari huna mume hawezi kukuheshimu. Mnakutana sehemu labda mbalimbali, labda za makumbi ya mastarehe nini, anaweza hata kukutongoza kwa sababu tayari huna heshima. Tatu, mimi Hasani nilikuwa na malengo yangu mengi sana kwake. Tulikuwa wenyewe tushaanza hadi kujenga, tuna maisha yetu mazuri. Kama hivyo nilishamnunulia hadi pikipiki na hangaika kwa ajili yake. Maisha yalikuwa tu ni mazuri kwa kweli. Kwa hiyo malengo nayo nilikuwa nayo mengi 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 sana, siwezi kuyaongea yote. Pengine sasa turudi kwenye hasara. Labda hasara, labda nikimkosa Hasani ndo hasara kama hizo ninazokuambia. Kwamba tayari tulikuwa tuna mafanikio yetu, tayari mafanikio yanakuwa hayapo. Ni hasara hizo. Na pia kuwa na mtoto ambaye hana baba. Bora hata angekuwa amefariki nikajua moja labda baba yake nimeshamzika au mtoto nalea peke yangu, tayari ningerizika. Tayari hiyo tayari ni hasara kwangu.
Kwamba huwezi ukalea mtoto na baba wa kambo.
Siwezi. Ila inapobidi ndio naweza nikajaribu, ila kwa sasa hivi siwezi kwa sababu mume wangu sio kama niligombana naye nilifanya nini, isipokuwa nguvu za kichawi ndio zilizomsababishia yeye mpaka kufikia huko alipokuwepo. Tulikuwa tunaishi maisha yetu tu mazuri, yenye furaha, yenye amani tele. Ila mauchawi uchawi haya yaliingilia katikati ya mapenzi yetu, ndio yote haya yamefikia huko. Kwa hiyo ndio maana nashindwa. Hizo haya mambo mengine naweza kaelezea siku nyingine kwa kweli.
Okay, ni sawa. Kama una neno lolote la ziada labda unaweza kuongea.
Neno la ziada ndio hilo. Mimi nitamsikiliza mama, ushauri wake nitaufanyia kazi. Na bado pia akili yangu bado ipo kwa Hasani na moyo wangu pia bado uko kwa Hasani.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Asante.